Agano Jipya. Kuna kitu ambacho nataka tufundishe hapo kidogo, ndio tuende hapo mbele, ile mambo nilikuwa nataka kufundisha. Umepata? Soma. Yohana iko katika Agano Jipya.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukija ukitafsiri tafsiri hapo itakuwa 3 in 1 in 1. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unanipata sana?
Ndio.
Sasa kama hutaki neno, pole. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa unakutaka wale watu wamezoea maombi. Maombi si mbaya, lakini akana expire. Unanipata?
Ndio.
Lakini neno aliishi.
Alex.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hapo, inasema nini? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye
Hakukufanyika.
halikufanyika chochote. Halo.
Amen.
Sasa lazima uelewe na uvute aerial. Bila neno la Mungu hakuna chochote kinaweza kikafanyika wala kikatendeka. Na ndiposa mimi huwa naeleza watu. Mimi siku moja mtu mwingine alikuwa ananiuliza, lakini kwa wenyewe wa wenyewe. Ndio kwa kunda baba ndio bwana. Bwana sio sana. Mbie mimi kama ni prophet, mimi ni prophet original. Tena wide wide. Lakini sitaki nikuweke katika mambo ya nini? Ya unabii. Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa ni nabii, lakini yeye hakutabiria watu.
Amen.
Eh?
Kweli.
Kama alitabiri, alitabiri kwa fumbo. Maana watu wamezoea mambo ya manabii. Nabii si mbaya, ni mzuri sana. Lakini kama hutaki neno, kuna chochote. Nitakutabiria, na kama hutaki neno, hakuna kitu. Unanielewa?
Amen.
Na watu wengi wameshika mambo ya unabii sana. Unanielewa?
Ndio.
Na kama utashika mambo ya unabii sana, na ndiposa unakuta watu wanateseka. Mtu anatoka hapa anatabiriwa, anatoka hapa anashuka debo. Debo atazunguka kwa manabii karibu 20. Dazerwa mmanga ngogonga tesa. Dazerwa waka kwa mjomba. Dazerwa waka kwa mrunaba. Dazerwa baba nono chekaenda nako. Huyu mtu mtazunguka kwa chasikila tayari ile maana mmanga ni kudodo anjamu. Unapata? Tayari kwa kila mtu amejinyonga. Oh? Fulani wakukumba lugha. Haisena waandika andika barua wako rabeke mrunamae no mono wa mboneriso. Wapi? Bwana asifiwe sana. Sasa neno la Mungu usipoliamini hakuna muujiza. Sekretariana, tusidanganyane. Maana Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno na neno alikuwa ni Mungu. Sasa kama hutaki neno, wewe jua hutaki Mungu. Haleluya. Kwa kuna kutabiriwa bila nukulogi. Wewe mimi wanaeleza watu msalimu bahanohu, maana hutaki Mungu. Na hapa nimesema nini? Bila neno hakuna chochote kinaweza kikafanyika.
Na hapa nyuma nyuma Yesu akaja akachallenge kanisa. Akawaambia maneno yangu yakijaa ndani yenu, ombeni lolote.
Lolote.
Halo?
Amen.
Kwa nini hakusema unabii ukijaa ndani yenu? Eh? Sasa ukiweka hiyo ina shida, wewe utatabiriwa. Lakini kabona kusikunila kwa kuna kutabiriwa. Na vanga bekemwachia. Ni change. Ayo, nasikiro mwachie. Ponkar kabisa bona sio mpakaki. Wengine walikuwa walikuja hata kupanda hapa wanashindwa. Mungu akashuka wakapona. Wakaendelea. Walikuwa hata wakaenda hata wale mwamkutembea. Mama wewe si mwembamba hapa, hatutaki kazi watu wembamba. Panuka dada. Ga. Eh? Watu wakamwona Mungu. Baada amemwona Mungu, hata leso alikuwa anaifungia mpaka sio nzuri arudishe hivi, inafungwa mpaka inafikia hapa. Kitambi kimekuja. Tena ndio anakutana na wale wale, anadanganywa, anadanganywa, anadanganywa. Na cha kuona itukushi mno mwoni. Ila no kumana apostle ndio kugeni bwana. Mimi kuona banana mimi kwa nimezoea majaba nzito. Uko wapi? Eh? Uko wapi? Wafuma chakula. Eh. Hata kwa naje wache neka kipawa paka ndaike nemeta mndu voice. Bwana Yesu.
Amen.
Mwambia, yaani kwangu wewe umeshaona nikitapika ndio mtu afunguliwe. Hichi kwa ndikifunya hao. Wapendwa, Bwana Yesu.
Amen.
Na huwa afusika wewe madhabahu ngemfusa kweli. Hapa alikuwa akasema, unanielewa? Sasa wewe ukishapakwa mafuta hapa, Mungu akujalie wakukutana nao huko wakudanganye. Kwa hiyo kwa kunjonya visha kidogo baba vishale sore kumbo. Utarudishwa kwa masini. Kwa sasa utarudishwa kwa masini.
Basi.
Maana hawataki wewe upate baraka. Hebu enda mstari wa 5. Uone malao.
5. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hapo unanipata sasa? Nuru inang'aa na giza yoyote ikikuja haitafanya nini?
Gizani haitaiweza.
Haitaweza. Na kwa sababu wewe hutaki neno, kwa kunda mwasungia wale bacha balinga jimu okachie wachia na mwachia. Kwa hiyo kwa sikizo ungewache nasikiro mwafumie kindo nyuko uko bura. Haya. Bwana sasa. Mimi saa ingine unajua mimi nazungumza na watu waweze kuelewa. Dana mzito ochanya. Acha kazungumza na yeye, akamwambia dada, hii shida yako ni kidogo kidogo. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa mtumishi, omba Mungu aende afungue njia ili hata huyo mtumishi akubali ni watoe katika disconnect ya madhabahu za kweli. Anapata nini lakini? Baada akaeleza, oh, yule mtumishi. Ya, kwani mwana wafunga kulombea ni hata madhabahu na vile manyage kwa into. Lakini sasa hapo madhabahu kifunzwa na pesa ile. Haleluya. Unaona hiyo bei za kupiga Daka ni maro wa baganga. Nampata mganga anakuambia vile na vya kurigita. Kwa vika kindo ng'ondi sheko na mda ugano na nguku na akabona kwa poa putu ng'ombe hapo. Hiyo unanielewa? Na pesa za mami. Hata kama atakuchunia nini majani ya mpera hapa, atakwambia anaenda kuchukua huko Sagala. Na anairura tu hapa. Alipofika kwanza kalombelo hai waisha mala usiku na usiku. Nasikira huko humu pande wa bura na barakiri. Wewe mtumishi tu kama wewe ni wale wale. Halo wewe niko na mteja wa biacha au kumhudumia. Ha? Na wewe duma pikipiki. Wose ya ndukusiku. Oh, hakuona dadangu wacho kwa mrifu. Usia pikipiki ndio nyi tukutukuni hai hai huyo nambona. Na wakusa. Haya. Ona bio kale nyaha kindu. Rume mbili kungia mita ya kale. Haya. Nibada. Ai, nokumukofuma boye. Wewe wakusa. Ai chacha. Haleluya. Amina. Kidada. Na bona afiko kwa kumbilo chuma. Nasikia. Punyayo kindu kuisere pakanya. Machika tendwa na ngarai. Vitu vyo lumo kabisa. Na obona msumari yapotoka kindu ngarai. Sasa ngumanya wazigana huu worola mindia ndo funikala ya vikwa kwa mwana dada, damu yako ni chafu sana. Warudwa sena ga ga warudwa ana nyuma ga ga. Hai basi dada, toa sauti, toa laini mapepo. Hai maisha dada, hai basi huduma ni maga na dada. Alikuja tena hapo. Bwana Yesu.
Amen.
Oh, apostle. Leshi moja bonya baje. Andi nikaluma tu. Tena bado tano kwa mimi chezo ya kuluma gara nyinyi mio nende simulikataa huko. Haleluya.
Amen.
Kama watu hawataki neno, Biblia inasema kwamba utakapolifahamu neno. Hapo inasema nini? Naye nuru ikang'aa gizani, wala giza halikuweza. Sasa utawezwa na giza kwa sababu hutaki neno. Enda hapo chini.
6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Yohana akatangulia kutayarisha mioyo ya watu kwamba kuna yule anayekuja aliye na nuru ya ajabu na aliye na nguvu na aliye na uwezo mwenye ambayo watakayobadilisha maisha yao ili waweze kufuata nuru, ambaye ndio nuru mwenyewe, ambaye tena ndio neno mwenyewe, ambaye ndio Mungu mwenyewe. Sasa Yohana odekiria tu kufungulia watu kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Haleluya!
Amen.
Kwamba kuna uwezo wa Mungu ambao unayekuja. Kuna yule anayeokoa, anayetenganisha dhambi na makosa ili upate uzima. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba yeye hakuwa ile nuru, lakini watu wakapenda nini?
9. Hebu endelea na hesabu.
10. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulimpata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Hapo sasa, haleluya.
Amen.
Saa hii tuko na Yesu anafanya kazi usiku na mchana, lakini watu hawawezi kumtambua kwa sababu hawataki neno. Hapa ukikuja ukisikiza neno ndio utapona. Haleluya. Sio mambo ya sarakasi. Mimi nikutangazie kwamba nimembeba Yesu anayeponya, anayefungua watu wanaenda na mandege, wanaopata kazi, watu wanaobarikiwa, watu wanaopata watoto, wanawake waliotasa. Piuni babaya tamini, piuni bashaya tadipele. Mimi sio ile nuru, bali ni mimi niliyetumwa nikutengenezee laini, nikupatie hiyo nuru, na hiyo nuru nimeibeba. Haleluya.
Amen.
Sasa kama hutalikubali neno, bado utabaki kwa hizo hizo shida na ujanja wako. Unanipata?
Ndio.
Na kitu ambacho kimetesa saa hii watu hawataki neno. Unanipata?
Ndio.
Ukishapingana na neno basi hata wale watu wanaumiaga ni wale watu wanapinganaga na hii huduma. Hayo darasha bantu, ina darasha bantu sana, kwa sababu wewe ukikuja hapa unataka nikuombee vile wewe unataka. Haleluya.
Amen.
Nikulombee nikusige nafsi segede pa. Mimi sipotezi wakati. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilitoka hapa, hawa watu leo hawajakuja. Na wakati huo huduma ilikuwa kavu. Nimechota maji yangu naenda. Na huyo mtu ni wale wale. Aka asesi akaona huyu ni mtumishi wa Mungu ako na mafuta. Sasa atachaicha pose mne kachamare. Na ng'ombe ziko hapo nje, matiti namna hii. Nilikunywa strungi tena ya Kilungwa, tena imekopwa. Hawezi kutoa pesa yake kwa mfuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni kwa sababu gani? Anajua yale madhabahu anayetegemea. Nikiomba tu na nipikie chai na nimbariki, imeanguka chini. Maana hapa ni baritisha. Haleluya.
Amen.
Kama ni nyoka zako kwa kuna nikutabiria tu nende nikatabiri longera kwa bwana bwana kilambo chikinge. Leka kumbo nyoka kwa bwana niko na shida. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio shida unaonaga mimi wanasumbuana na watu. Na kama bado hujatosheka na kunyonywa na nyoka, endelea kuomba mami. Ile siku utatosheka utanitafuta. Napata.
Amen.
Uko ndio wako ndio patikana bange marike mkinde mse. Sasa wale ndio waliniwekeaga manini makaratasi kwa barabara. Sasa Bwana sasa. Biblia anasema utakuliwa na ndege, utakuliwa na mapanya, utakuliwa na mchwa, utapigwa na jua. Utazikwa matanga ya punda. Punda nicho kwa hivi vitu. Sasa hata ibada ya bonyo ifumwi. Nachinchele kwa muro. Juu kwa juu. Kwazo mtu tanko chuchu chako na kwazo mtu ndio wengi. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo ndio watajulikana. Hebu endelea na Isaka kidogo.
11. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walio wake hawakufanya nini?
Hawakumpokea.
Hawakumpokea. Na hiyo ndio shida ya saa hii.
Yesu alikuja kukutafuta. Yesu alimaliza shida zote, akuponye, akubariki, akufanyie kila kitu, lakini hawataki kumpokea. Unanipata?
Ndio.
Sasa wala watu hawataki kumpokea Yesu, kazi yao ni malombi. Hai malombi ndio kwa. Bwana Yesu.
Amen.
Ndio mimi huwa ninawaeleza vizuri. Mpaka mwingine akanipigia makelele. Leo ndugu nechi kila mtu na irumirio. Mimi nikamweleza huyu ndugu kutoka hapo kwanza wewe ikani senyu kwa mtini kana kabatiza. Ukazuia kido Sunday school. Ukazoea glasi. Ukazoea ukaendelea. Ukaendelea tai yako na miaka 40. Bwana Yesu.
Amen.
Na sasa tunamuombea na baada ya wiki moja tena ugonjwa unarudi.
Narudi.
Kwa hivyo huyu mtu si ati hata au kunda malombi,